Ila naamini ilibidi nibaki kule kule, ila sasa changamoto ya zile movement, mambo ya Oktoba 29 ile kidogo alileta changamoto.
Okay. Okay, lakini je, sasa hivi tunapozungumzia MC Sharo, upo kwenye tasnia ya muziki, unafanya singeli sana dimbe, lakini mimi nataka tuambie tu wasanii wako watatu ambao unasema mabraza bana. Hapa tuondoe braza.
Yeah.
Umetaja Sholo Mwamba, unaweza kumweka kwenye list kwa sababu ni braza yako, unafanya naye project. Hebu sema tu ulikuwa na wakubali way back.
Wasanii wa singeli ambao nawakubali sana, wa kwanza ni Balobalo, kwa sababu mimi ni mtu mzuri sana kwenye live performance.
Balobalo.
Balobalo sio mwandishi mzuri wa nyimbo, sio mtu wa kutrend sana, ila ukikutana naye kwenye show live sio mtu mzuri yule baba yule atengwe. Wa pili kuna mtu anaitwa Kidene.
Kidene.
Kidene Fighter.
Fighter, yeah.
Fighter Kidene. Watatu ndo atachukua huyu Sholo Mwamba. Mara nao mimi napenda sana watu ambao sio wanamuziki mzuri, mimi napenda sana watu ambao licha ya muziki wao ukija kwenye show, kwa sababu show live ndio inakupa matokeo, yani kwamba wewe tunachokisikiliza kile ni kweli ndio wewe au ni AI Au ni msanii tu wa kuimba unaimba imba tu studio basi.
au ni msanii wa studio. Okay.
Kwa hiyo hao ndio watu ambao na appreciate sana, wanafanya vizuri.
Baada ya ile project tulitegemea pale project iliyofanya na Balaa MC, tulitegemea pale na video.
Yeah. Video ni kweli, lakini changamoto director ambaye anatakiwa ashoot hiyo video ni director ambao Balaa ndo anafahamiana naye, kwa sababu wasanii kuna standard fulani wamefikia, hawataki kushutiwa na yaani naweza nikamchukua yule director wa Masasi nikamwambia jamaa aje tushoot, sema sasa hiyo ni video itakuwa loko sana, sio kutokana na ninavyoamini. Kwa hiyo bajeti ya director wake ile ndio inanibana. Bajeti yake ina vitu vingi sana, yaani ina vitu vingi sana kiasi kwamba naweza nikaitoa, sio kwamba sitaweza kulipa, naweza nikalipa, lakini isinipe matokeo hayo ambayo nayataka.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kama unataka wafford zile vitu kwa sababu amekuletea criteria za okay.
Mchanganuo Kwamba hii video yako inatakiwa iwe hivi iwe hivi, gharama zile ni kubwa sana, yaani kiasi kwamba ni kitu kama yule director yake ameniambia video inataka bajeti yake, alivyonichorea nimejaribu kuvisoma zile gharama, ni kitu kama 2,800,000. Sasa kwa level yangu mimi, sio kwamba hiyo hela haiwezekani kupatikana, inawezekana kupatikana, lakini kwa hatua yangu nilionayo sio ya kufanya video ya 2,800,000.
Sio 800,000 unafeli.
Nikitoa hiyo video maana yake mimi uwekezaji wangu ni mkubwa. Je, nina mzunguko tena wa kuingiza hiyo hela kwa haraka? Sio simple.
Okay.
Kwa hiyo nimeendelea kukaa kimya nasubiria.
Sasa basi sawa. Sasa Sharo, mimi tutegemee kuona project, kuna ile ulifanya na Konde Killer, tumeona juzi kuna project huko na Makostama na Nembua, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na tutegemee kuona project labda nyingine kubwa ukiachana na hizi ambazo umezifanya za nyumbani. Ukiachana na hiyo ya Sharo, amini ya Sholo ambayo tunaisubiria pia.
Yeah, project mimi nimeshasema kwa sababu baada ya kutoa EP, kuna EP niliitoa.
Ndio.
Baada ya kutoa ile EP nimeshasema kwamba project ambayo nitaitoa labda ni za kushirikishwa na wasanii wa Masasi. Ila ukiona natoa project ya wangu mimi sasa hivi lazima iwe nimefanya kubwa na mtu wa mjini ambaye kidogo naye ana fan base kubwa, kwa sababu lengo ni kufanya huu muziki usogee.
Okay.
Kwa hiyo tukifanya sana huku huku nyumbani, maana yake tutaishia kusikiliza watu wa huku huku. Yeah.
Kizazi sana. Sharo, tumeona amini zile ile miamala ya kwenda huku na huku kwenye shows zile za mtaani zinazochukua tu kama MC zinaendana kwenye swala la nini bajeti na hizi za muziki za kwenda kama perform.
Hapana, zile haziendani. Yaani zile haziendani. Hizi za mtaani za kusimama kama MC, amna, zile gharama zake kidogo ziko friendly sana. Yaani bajeti yake ni chini, 300,000, 250,000 naenda nafanya. Kwa sababu ndo mazingira ambayo yamenikuza na siwezi kuyaacha.
Okay.
Yaani yale mimi ndo yamenifanya niwe hapa nilipo.
Ndio kitu cha ugumu kuondoka nje ya mazingira.
Oh, siwezi kuacha kwamba ni wakataa, sio kweli.
Na okay, sawa. Je, unajivunia kwanza, yani kipi unajivunia zaidi, kuwa MC ama kuwa mwanamuziki? Maana ukisema kuwa msanii, kote ni msanii.
Yeah.
Kuwa MC na kuwa mwanamuziki, wapi unajivunia zaidi?
Naamini mwanamuziki ndio inakuwa inaleta tafsiri nzuri sana. Mimi nikiwa mwanamuziki hivi nafurahi sana kuliko kuwa MC, kwa sababu ukiwa MC watu wanakuchukulia poa, kwa sababu unakuwa unaonekana, unakuwa available muda wote, tofauti na ukiwa na msanii. Msanii watakuona kwenye matukio na watakulipia pesa.
Sasa hapa kwenye MC hapa, kuna watu fulani wanakuwa na claiming ama wanaonesha mawazo hasi kwa MC wengi mtaani.
Yeah.
Utakuta MC namna Hizi sherehe zetu nyingi za Uswahilini kama kuchamba chamba hivi nini na nini. Kuna watu wanatengeneza image kwamba yule itakuwa mtu wa mlango fulani hivi na hivi. Changamoto kama hizo ushakutana nazo?
Changamoto kama hiyo mimi kwa upande wangu sijawahi kukutana nayo, ila nimeshawahi kuisikia. Kwa hiyo na sijakutana nayo mimi kwa sababu watu wananijua, nina mke, nina familia. Alafu kitu kingine kizuri ni kwamba nikisha kuwa na perform hata sauti yangu pia, yaani ni sauti najua kabisa hii tucheze imbe Maskoda, maana yake tunapita mule mule, mtu anajua huyu hakika.
Inaona mwamba.
Na hizi mambo za kugusanisha gusanisha watu mara hivyo vitu. Kwa hiyo na unasikia umeenda kwenye shughuli unakuta watu wanapigana, ukiuliza sababu unaambia sababu ni MC yule. Kwa hiyo zile kidogo najua kumbe kazi ipo kwa hakika.
Wanagombanisha. Okay. Kwa hiyo kifupi, kwa changamoto kama hiyo unashauri nini kwanza? Labda kuna ma MC wengine ambao wanafanya vitu vya design kama hizo, nataka utoe ushauri kwa
Kikubwa ni waache kwa sababu sio kitu kizuri, wanaharibu career.
wanaharibu.
Yaani unajua kujumuishwa kitu kimoja kibaya. Yaani ogopa sana mtu aseme MC wenyewe hiyo inakuwa mbaya sana.
MC bana.
Kwa hiyo waache tu hizo mambo, waache. Yaani ni mara kumi wakusifie kwamba wewe mlevi, sijui una tabia zingine tofauti, lakini sio hizo tabia za kufananishwa na jinsia nyingine tofauti na kwa sio.
Inakuwa si au si.
Yeah.
Sharo, nikupe shout out pia kwa movement zako, vitu vikubwa vinaonekana, lakini pia nimesema, nimekiri mimi binafsi kwamba kwenda ikawa ni miongoni mwa wasanii ambao muziki unawalipa sana kwa huku kwetu. Una neno lipi sasa hivi la kuzungumza na mashabiki zako? Nikupe fursa wakati tunaelekea kuaga.
Kitu ambacho nawaomba sana washabiki ni kuendelea kufuatilia kazi, kuendelea kusapoti mziki wa Kusini, lakini kama shabiki pia hapo alipo kuna mtu ambaye ana sanaa asimkatishe tamaa. Yaani ni mara kumi amwache kuliko kumkatisha tamaa. Bora asimsaidie lakini asimkatishe tamaa, kwa sababu ukimkatisha tamaa ni maana yake unaharibu, yani unatengeneza kitu kimoja kibaya sana.
Okay.
Yeah, unaweza ukawaua kina Diamond Platnumz huko mtaani kwa kukatishwa tamaa wakati ilibidi asogee.
Swali la mwisho, najua ushaga, kabla hujatoa mawasiliano yako, namna ya kukupata kwenye digital na nini, nataka tu utuambie kwa game ya Kusini ulivyoiona, panahitajika mwarobaini gani ili vijana wengi waweze kwenda
Yeah. Yeah. Kusini, game ya Kusini.
game ya Kusini?
Game ya Kusini inahitaji matamasha, lakini pia inahitaji pia vyombo vya habari wa support mziki wa Kusini, kwa sababu media ndio kila kitu, yani huwezi kukwepa. Yani media ikisha support tu vitu vingi vitakuwa vinaenda, kwa sababu watu watakuwa wanaona.
Na kutosha media
Ndio basi, yani inapokelewa kama ilivyo, kwa sababu watu wanaamini.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo matamasha yaje, yani yakija matamasha mengi kwa wingi, maana yake vipaji vile vitakuwa vinaibuka, watu watakuwa wanaonyesha vipaji vyao, wengi watakuwa wanaondoka. Mimi naamini wale waliofanikiwa, wale wasanii wengi ni watu tu kama sisi. Kwa hiyo na sisi pia tuna uwezo kuwa kama wao.
Kwa wasanii wenzio, jinsi ulivyowaona, unawashauri nini ama unaweza kuongea kitu gani ikawa fursa sana ama ni nafasi kubwa sana kwao kwa
Wasanii wa Masasi au wasanii wa Kusini?
Kusini Masasi?
Kusini ya mimi ninachoshauri sana ni kuwa tuheshimiane, tusivuke mipaka ya kazi, lakini pia tuendelee kufanya kazi ambazo ni bora na tusiangalie sana, yani tusiangalie sana chuki za washabiki. Yani shabiki asije akakutoa msanii kwenye njia ya kufanya kitu kizuri kwa sababu amekwambia ujui, amna hicho ni kitu hawezi kukukubali wote. Kwa hiyo tufanye mziki kwa nia, lakini pia tuhakikishe kazi zetu tunakuwa na hati miliki ya hizo kazi. Yani maana yake kazi zako ziwe zinapatikana all digital platform na uwe na dashboard ambayo itakuonyesha mziki wako unaelekea wapi.
Okay.
Yeah.
Bwana Sharo amezungumza mambo mengi sana. Sasa hichi nacho ni muhimu sana. Sharo, sizungumzi kwa ubaya, kwa uzuri tu.
Yeah.
Nataka nipe list ya wasanii watatu ambao Masasi wakitembea mtaani, ukienda kumuuliza hata mtoto yote nyimbo yao anaweza kaimba, hata verse akaweza kaimba au chorus.
Watatu. Watatu. Naona mwanzo ilikuwa zamani, ila sijajua sasa hivi. Naweza nikampa Makostamara. Makostamara na kuna mtu anaitwa Akudo Maya. Akudo Maya, lakini pia kuna mtu anaitwa Zed Brown. Zed Brown ni kijana mmoja hivi wa analiwa hapa na anaishi nje kidogo ya mji, lakini naye wimbo wake unafanya vizuri sana kwa watu.
Kwamba nyimbo yake mtaani inaimbiwa.
Si utamaliza vipodozi, mwanamke kuolewa, unakuta hadi watoto
Hivi ile ni hiyo kweli? Jamani, ni hapa.
yeah, ni wa hapo wa mji hapa hapa.
Yeah, ile yuko tu anaishi tu pembezoni kidogo wa mji.
Eh, bana, kizazi sana.
Ah, fresh yani.
Digital platform unakupataje ndugu yangu?
Eh, bana, jina ni moja tu, TikTok MC Sharo TZ, Instagram MC Sharo, Boomplay, Spotify MC Sharo, Audiomack na YouTube pia ni MC Sharo. Usisahau kucomment, kusubscribe na kulike pia, ili uwe mtu wa kwanza kupata vitu vikali ambavyo huwa tunavitengeneza na vinakuja.
Umeisahau Facebook?
Na Facebook pia ni MC Sharo TZ.
Eh bana, MC Sharo TZ uweze kupata na kupata package nyingi pia, lakini na mimi nikwambia kwa upande wangu, njoo kama Masasi One Online TV kwenye all digital, I mean all social networks ambazo wewe unataka unazitumia, maybe una Facebook, Instagram, X, TikTok kote na YouTube pia, bila kusahau tutafute kama Masasi One Online TV. Ni kwa sababu kipindi kimepewa nguvu na Double B Logistics and Printing ambayo iko stendi kubwa ya mabasi Masasi mjini. Ukifika hapo kwa huduma za kuprinti bidhaa mbalimbali, una t-shirt unataka kuweka logo, unataka kudesign logo, una t-shirt unataka kuweka picha, una tangazo lako unataka kuliweka kwenye banner, posters, fika Masasi, I mean, fika Double B Logistics. Bila kusahau kama unataka kutengeneza mabango ya aina tofauti mbalimbali, kuna zile picha zinakaa kwenye makaburi ya wapendwa wetu ambao wametutangulia mbele za haki, pia zinatengenezwa Double B Logistics. Una ofisi inataka kufanyiwa, I mean, unataka kuweka tangazo kwenye ofisi yako, bango lisomeke, taa ziwake usiku, bango lisomeke, kila mtu ajue hii ni wapi ni na nini, kwenye zile mfumo wa 3D au tunasema ni nundu, basi fika Double B Logistics and Printing Press. Mimi ni Engineer Sova, ni kuage tu, bye bye.